Hussein kinaenda kumramba, amejifanya anatupa shoka ambayo ilimsaidia kufanya mauaji ya Mr. Mzimu na kutaka kuisaidia Piskali. Sasa kinaenda kuumana. Upande wa RK yupo hai, nitakupatia sababu ya kusema ni mzima, ila unapaswa kutambua kuwa Mungu hashindanishwi na mwanadamu wa aina yeyote. Na huyu Mr. Miwani bila kusahau Black Beauty wanaenda kuonjwa na mzimu. Wamekubali kupokea kinga za kichawi, ingawa kinga hiyo mara baada ya RK kupewa imeungua. Hii maana yake kama ingekuwa ni dawa stahiki ama kinga stahiki ya kuweza kuwaokoa, basi hata kama RK angevishwa dawa hiyo ama kinga hiyo, nina hakika isingeweza kuungua, na hii triangle light, yani mwanga wa pembe tatu, usingeweza kumlinda. And huu sio mwanga wa kichawi, ni mwanga wa ulinzi kutoka kwa Mungu. Ukija kwa Black Beauty kaachwa peke yake, je, unadhani atakuwa salama? Haitoshi, huku kwa Daniel ni yeye na kurandaranda tu, mwisho wa siku kinamramba. Japo sijui Benly anataka kumpeleka wapi Happy. Nafikiri anamrudisha kule chini aliko Black Beauty, na kama wakafanikiwa kukutana na mganga, lazima atawajuza kuwa kuna mwenzenu ana nguvu za tofauti punde nilipompatia kinga imeungua. Je, ni nani huyo? Haitoshi, nikataka kumgusa lakini bado akawekewa ulinzi, na ulinzi ambao amewekewa sijui umetoka wapi. Je, mnamfahamu? Amevaa sweta, yupo hivi na hivi, na kipi kimempata mpaka akaonekana amelala pale chini? Muda huo endapo Benly yupo na akafunguka kuwa nilimdunga gogo moja matata la kichwa nikajua amekufa, sasa imekuwaje? Ila kama kikosi kizima ambacho kimeondoka hapa, kwa maana Benly, Happy na rafiki yake wakawa hapo, huenda Daniel akasema mzimu utakuwa umemkunywa damu ili kuepuka kusema uovu wake. Upande wa mke wa Mr. Hussein anamshauri mmewe aseme ukweli, lakini bado anaonekana anakaidi. Ikumbukwe kuwa akiwa na rafiki yake hapa sebuleni, mzimu ulimjuza kuwa useme ukweli kama hutaki kinakuramba. Je, akisema ukweli huo ndio mwisho wa matatizo kwa upande wa Wrong House na wanafunzi watapona au ngoma itabaki kulia vile vile? Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutoka kwenye next episode ya Wrong House series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Nimeenjoy sana na vituko vya Daniel, eti ukifanana na mimi umetoboa, kilichomkuta najua mwenyewe, yani kupata Rosali anatamba mbaya mbovu. Ila huku kwa RK kuna jambo kubwa la kujifunza, yani kama moyoni umempatia Mungu nafasi ya kusonga naye kwa kila hatua, hata upate shida kwa namna gani ama kwa kiasi gani, hawezi kukupoteza, atabaki na wewe. Fahamu tu kwamba yeye ndiye msaidizi wa maisha yako na uhai wote ulionao. Hii ndiyo tafsiri ya tukio la mganga kuona kinga inawaka moto na hajui kipi kimemkuta huyu kijana. Labda kama ata trace back, yani kurudisha nyuma tukio aweze kuliona ilikuwaje, ajue nini ambacho kilimpata RK. Kwa leo tuishie hapa. Nafikiri nimekuna ubongo kwa kadri ambavyo nimeweza kuiona matukio hayo, na unaweza ka drop comment yako ukinijuza kuhusu kinga ambayo wamepewa na mganga, itawaacha salama kweli ama itawaletea matatizo? Mimi nipo hapa kuweza kuyapokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.